Habari wakati huu na nikukaribisha sana katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo. Upo nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Rose Mrutu.
Karibu tuanze kwa kuangalia yale tuliyokuandalia usiku huu.
Wasije wakatumia fursa hii ya kurudi huku ndani, lazima tukabe maeneo haya.
Waziri Lugola amuru raia wa Msumbiji walioko Mtwara kurejeshwa kwao ndani ya siku tatu.
Iongeze kasi ya kuvihakiki vile vyuo ambavyo tulivisitishia udahili na vile ambavyo havifai vifutieni kabisa, vifungie.
Profesa Ndalichako ataka TCU na NACTE kuvifuta vyuo visivyo na ubora nchini.
Natamka kwamba mkutano wa vyama vya siasa vya ukombozi kutoka nchi mbalimbali za Afrika na China umefungwa rasmi.
Mkutano wa kidunia wa vyama vya siasa zaidi ya 36 barani Afrika wafungwa jijini Dar es Salaam. Karibu tuanze na taarifa hii ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ambaye ametoa siku tatu kwa raia 102 wa Msumbiji walioko Mtwara kurejea nchini kwao baada ya serikali kujiridhisha kuwa hali hivi sasa ni shwari katika maeneo wanayotoka nchini kwao. Raia hao walikuwa wamehifadhiwa katika kambi ya muda iliyopo kijiji cha Kivava, wilaya ya Mtwara mkoani humo kwa takriban wiki moja sasa, wakiwa wamekimbia vurugu nchini Msumbiji. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Lugola anasema uamuzi huo umefikia baada ya kujiridhisha kurejea kwa hali ya usalama katika maeneo yao.
Bado naendelea kusisitiza vyombo ninavyovisimamia vya ulinzi na usalama waendelee kufanya shughuli zao katika maeneo haya, kwa sababu sisi tunajua kuna watu ambao tunawatafuta wanafanya uhalifu maeneo yetu haya, wamekimbilia Msumbiji. Sasa wasije wakatumia fursa hii ya kurudi huku ndani, lazima tukabe maeneo haya. Lazima, hakuna penati itakayopigwa bila kukabwa. Na anayesimamia chombo chochote kilichoko chini yangu mimi, ikitokea hawa ambao sasa wanataka kutumia mwanya huu wa kurudi na baadaye ikabainika ni wahalifu na hawakuwachuja vizuri, basi huyo anayesimamia chombo hicho atapata tabu sana.
Susan Kolimba ni naibu waziri wa mambo ya nje, uhusiano wa kikanda na Afrika Mashariki. Anasema mpaka kufikia tarehe 20 ya mwezi huu raia hao watakuwa tayari wamesharejea nchini kwao.
Kwa hatua zilizochukuliwa baina ya sisi pamoja na serikali ya Msumbiji mpaka sasa hivi, jambo hili litakwisha salama, litakwisha kwa haraka, na utaratibu utakapokuwa umekwisha kushughulikiwa na hasa kuhakikisha kwamba hawa raia ambao wa Msumbiji ambao walikimbilia Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama wao unakuwepo, wanarudi nyumbani salama. Na tunategemea nadhani kati ya leo mpaka kufikia tarehe 20 tutakuwa tumekuwa katika better position ya kujua kwamba kitu gani kinaendelea mbele.
Hapa raia wa nchi ya Msumbiji hawakusita kuishukuru serikali ya nchi ya Tanzania kwa mapokezi yao pamoja na huduma ambazo wamezitoa, huku akiomba serikali yao ya nchi ya Msumbiji kutekeleza magenge yote ambayo sasa yamekuwa ni hatarishi kwa amani.
Kwa serikali ya Msumbiji naomba ifanye msisitizo, isambaratishe hivi vikosi ili wananchi tuishi kwa amani na utulivu, tuanze kutafuta maendeleo.
Kikubwa ni turudie tukatazame vyetu vinaharibika. Nchi ya kwetu Msumbiji, boko wengi, ndovu wengi, matatizo yonda wengi, basi vitu vinaharibika.
Bado idadi ya raia wa nchi ya Msumbiji kuendelea kuingia nchini Tanzania ikiongezeka kutoka raia 92 mpaka kufikia raia 102, huku waziri wa mambo ya ndani akiwaeleza wananchi hao kuwa nchi ya Tanzania bado ni nchi ya amani, huku akiendelea kusubiria taratibu za kimahusiano zikiendelea. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, AzamNews.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ameitaka Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE kuvifuta ama kuvifungia vyuo visivyo na ubora nchini hata kama ni vya umma.
Ameeleza hayo wakati akibainisha kufutwa kwa tawi la Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira Mbeya kutokana na kushindwa kukidhi vigezo stahiki, huku chuo cha Kenyatta Arusha kikisalimu amri chenyewe baada ya kushindwa kutekeleza matakwa ya ubora wa elimu nchini. Profesa Ndalichako ameeleza hayo wakati akifungua maonesho ya 13 ya vyuo vikuu nchini katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, na kusisitiza kuwa hakuna haja ya kuwepo kwa utitiri wa vyuo visivyo na ubora na kuzalisha wahitimu duni. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Tume ya Vyuo Vikuu ilifanya uhakiki wa ubora wa elimu inayotolewa kwenye vyuo vikuu hapa nchini na kuvifungia usajili vyuo 19 ambavyo vilikutwa na dosari na kutakiwa kujirekebisha ili kukidhi vigezo vya ubora wa elimu. Profesa Ndalichako amesema licha ya hatua hiyo kuchukuliwa, lazima uhakiki wa ubora wa elimu vyuoni uendelee ili kuepusha dhana ya baadhi ya watu kuanzisha vyuo kwa minajili ya biashara pasipo kuzingatia umuhimu wa sekta ya elimu.
Tumeona kwamba Chuo Kikuu cha Kenyatta tawi la Arusha wenyewe walikubali yaishe. Baada ya kupewa taarifa na udhaifu wao, wakaona kwamba tumeshadondoka, hatuwezi kusimama. Kwa hiari yao wao wenyewe waliomba kufuta chuo chao. Lakini pia tawi la Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira la Mbeya nalo limefutwa rasmi kuanzia tarehe 5 Julai baada ya kushindwa kufanya marekebisho yaliyotakiwa. Kwa hiyo naiagiza TCU iongeze kasi ya kuvihakiki vile vyuo ambavyo tulivisitishia udahili na vile ambavyo havifai vifutieni kabisa, vifungie. Hakuna sababu ya kuwa na utitiri wa vyuo vikuu ambavyo havikidhi. Kwa hiyo kwa kweli kwenye swala la ubora wa vyuo vikuu katika serikali hii ya awamu ya 5 ni swala ambalo litakuwa halina cha mswalie mtume. Hatutamwonea aibu mtu yoyote. Na mimi nasema hata kama ni vyuo vikuu vya umma fungieni tu, kwa sababu mimi ndio waziri mwenye dhamana. Kwa hiyo labda mimi ndio nitakayeulizwa kwamba imekuwaje, lakini kila chuo kinafahamu taratibu. Kwa hiyo hakuna kuoneana aibu.
Nawapa changamoto kila taasisi ya elimu ya juu nchini iliyopo hapa ijiulize, je, watu wanasema nini kuhusu taasisi yako? Je, watu wanasema nini kuhusu wahitimu wa chuo chako? Ni matumaini yangu kuwa maswali haya na mengine mengi yatajibiwa wakati wa siku hizi 4 za maonesho.
Mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu anatumia fursa ya maonyesho hayo kufafanua masuala ya kuzingatia kwa wanafunzi wenye dhamira ya kuomba udahili vyuoni.
Kutatua tatizo la multiple admissions. Safari hii mwanafunzi akiwa amedahiliwa kwenye vyuo zaidi ya kimoja atapewa kitu alichokita a unique code, ni kama ufunguo ambao atatumia kuthibitisha kwenye chuo kimoja. Hawezi kutumia kodi hiyo hiyo kuthibitisha kwenye chuo kingine bila ya ku unconfirm, yaani kujitoa kwenye chaguo lake la awali ili kodi iweze kutumika mara ya pili.
Tumekuja kuonyesha wananchi mbalimbali ambao wanakuja kwenye maonyesho haya ni kwa namna gani sisi tunawalea hawa watoto kuja kuwa wabunifu na mainjinia wazuri ambao watasaidia nchi yetu, hasa katika kipindi hiki tunachosema kwamba tunaitoa Tanzania kutoka katika uchumi uliokuwa huo uchumi wa zamani kuiweka katika uchumi unaotegemea viwanda.
Maonyesho haya ya vyuo vikuu yameanza leo, yatafanyika kwa siku 4. Yameshirikisha vyuo vikuu 68 ambapo miongoni mwake vyuo 4 ni kutoka nje ya nchi. Mwaka huu maonyesho hayo yamebeba kauli mbiu isemayo elimu ya juu bora kwa mapinduzi ya viwanda. Timaluge Kasuga, AzamNews, Dar es Salaam.
Balozi wa Afrika Kusini nchini Tanzania, Thami Mseleku, amewaongoza mabalozi wenzake wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini pamoja na wakazi wa jiji la Dar es Salaam katika maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 100 tangu kuzaliwa kwa rais wa kwanza mweusi Afrika Kusini, hayati Nelson Mandela. Maadhimisho hayo yameambatana na zoezi la mabalozi hao kufanya usafi na ukarabati wa shule ya msingi ya Viziwi iliyopo Buguruni jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine, balozi wa Afrika Kusini nchini amewataka viongozi wa Afrika kumwenzi kwa vitendo Nelson Mandela aliyefariki dunia mwaka 2013. Jamali Hashim ndiye mwenye taarifa ifuatayo.
Tanzania inaungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha miaka 100 tangu kuzaliwa kwa rais wa kwanza wa Afrika Kusini mwenye asili ya Kiafrika, Nelson Mandela.
Wanapokuwa na sisi kama tumewatega, wanaona kabisa kama dunia imewatenga. Kwa hiyo for them to see that they are valued, then we have to come together just to join them. Kama hivi tumekuja tumeshiriki nao kufanya usafi, angalau wameona hivi watakuwa wamefurahia na wenyewe.
Hapa jijini Dar es Salaam katika shule ya Viziwi Buguruni, viongozi wa kisiasa, mabalozi wanaowakilisha nchi zao pamoja na wadau wa maendeleo mbalimbali wakiwa wamejitokeza kwa ajili ya kufanya shughuli za usafi kuadhimisha siku 100 tangu kuzaliwa kwa rais huyo ambaye alipigania masuala ya ubaguzi.
Kwa na sisi tunajisikia vizuri sana kama sehemu ya corporate social responsibility ya kampuni yetu kuungana na wenzetu katika kuwajali au kuonyesha kujali watoto hawa, hasa katika shughuli ya Mandela Day. Nashukuruni sana.
Takribani muda wa saa moja hivi, mabalozi mbalimbali wanawakilisha nchi zao wakiwa wanashiriki zoezi hili la usafi wa mazingira pamoja na ukarabati wa majengo haya ya shule. Balozi wa Afrika Kusini nchini Tanzania, Thami Mseleku, ndiye ameongoza wenzake katika zoezi hili muhimu la kuadhimisha kumbukumbu za miaka 100 ya kuzaliwa kwa hayati Nelson Mandela.
Of every year as Mandela Day,
Kila mwaka katika siku ya Mandela tunaadhimisha na siku hii ya kimataifa ya kumbukumbu ya Nelson Mandela.
and called upon all people to ensure that they follow the legacy of Mandela by dedicating themselves to community service, at least for 67 minutes.
Tunamwenzi kiongozi huyo na tunawataka watu kumfuata na kumkumbuka kwa kumwenzi kwa vitendo na hasa kwa kujihusisha na shughuli za kijamii, kwani yeye katika uhai wake na hasa uongozi wake alipenda sana kujihusisha na masuala ya kijamii, hasa yanayohusu watoto.
However, we also call for all people to use every day as much. And part of that legacy is Madiba's love for children.
Ugeni huu katika shule hii umepokelewa vema na wenyeji wao.
Kwa kweli jambo alolifanya kwa shule yangu ni jambo la kushukuriwa kwa namna ya pekee, kwa sababu kuna shule nyingi zenye mahitaji maalum, lakini wakaichagua shule yangu. Kwa hiyo ninahisi kuna kitu ambacho wamekiona. Natoa shukrani za dhati kwa sababu kwa kuja kwao wameweza kutusaidia baadhi ya vitu. Wanatupigia lipu bwalo la chakula ambalo ni wanatumia watoto, wanafanya ukarabati wa jiko. Kwa
Umoja wa Mataifa unatilia maanani sana siku hii ya kumbukumbu ya hayati Nelson Mandela.
Siku ya kimataifa ya Nelson Mandela ni siku ambayo imeasisiwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, na Baraza Kuu imeasisi siku hii kwa kuheshimu jitihada zote zilizofanywa na Nelson Mandela katika kuhakikisha dunia yetu inakuwa ni huru na watu wanakuwa wanaishi katika amani na kwa kuheshimiana. Nelson Mandela aliweka misingi ya haki za binadamu. Afrika Kusini miaka ya nyuma ilikuwa ina tatizo la ubaguzi wa rangi, lakini Nelson Mandela alipambana na akahakikisha kwamba hiyo hali inatoweka kabisa.
Nelson Mandela ni rais wa kwanza Mwafrika nchini Afrika Kusini alipinga masuala ya ubaguzi wa rangi na ni mtu aliyejijengea heshima kubwa duniani kutokana na jitihada zake kubwa alizofanikisha uhuru wa nchi hiyo na nyinginezo katika bara la Afrika. Mimi ni Jamal Hashimu, AzamNews.
Wakati huo huo, wanazuoni katika taasisi ya sayansi ya teknolojia ya Nelson Mandela iliyopo Tengeru nje kidogo ya jiji la Arusha wamesema viongozi wa nchi za Afrika walioko madarakani wanapaswa kufanya tafakari ya kina kuhusu maisha na uongozi wa rais wa zamani wa Afrika ya Kusini hayati Nelson Mandela kwa namna alivyochukua muda wa maisha yake kuwaunganisha watu wa taifa hilo licha ya vuguvugu la ubaguzi wa rangi lililokuwa likikumba nchi hiyo. Vilevile wasomi hao wamemwelezea hayati Nelson Mandela kama kiongozi aliyepigania kwa nguvu zote swala la elimu, na sasa pamoja na mambo mengine Afrika inajivunia mtandao wa vyuo vya sayansi na teknolojia kikiwemo hicho cha Arusha, Abuja Nigeria na vile vilivyopo nchini Afrika Kusini kuwa ni matokeo ya maono aliyokuwa nayo Mzee Madiba.
Maendeleo ya Waafrika kimoja, na alipenda kuiona Afrika, Waafrika wenyewe wakikomboka katika hiyo umaskini. Na kingine ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akipenda amani na kuona Afrika ikiungana na kusonga mbele. Aliona sayansi ina umuhimu kwa sababu ni katika sayansi tunaweza tunaweza tukatumia sayansi kugundua vitu.
Nelson Mandela namzungumzia kama mtu aliyekuwa na hulka na kipaji cha uongozi, kwa sababu tumemuona akiwa ni kiongozi ambaye amekuwa katika kipindi chote cha uongozi amekuwa akipata misukosuko mingi ya kisiasa kwa ajili ya kufanya utetezi wa wananchi wake. Kwa hiyo namchukulia kama ni kiongozi aliyekuwa shupavu, kiongozi aliyekuwa ni mahiri sana na ambaye ni mfano wa kuigwa.
Naam, huyo ni mhandisi Upendo Shuhu ambaye ni mwanafunzi katika chuo cha Mandela kule Arusha akiwa ametanguliwa na Dr. Edna Makule, mkufunzi wa chuo hicho hicho cha Mandela. Tuangalie zaidi Tata Madiba Mandela, ambapo hivi sasa hapa studio tunaye Abdul Karim Atiki. Karibu sana Mr. Atiki. Na tunashukuru kwa kuwa naye kwa wakati huu.
Asante Raymond.
Naam, tumesikia taarifa hizi ambazo tumezirusha kutoka Dar es Salaam pamoja na Arusha. Kila mtu amemwongelea Mandela kwa namna anavyomfahamu. Kwako wewe na kwa faida ya kizazi cha sasa ambacho kinatutazama muda huu, Mandela ni mtu wa aina gani?
Mandela ni tuseme ni kama icon, yani ni alama ya kupigania uhuru ambao ulitokana na ubaguzi katika nchi ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Mandela amesimama kama ishara ya Mwafrika mweusi aliyebaguliwa kutokana na rangi yake na kupigania msimamo huo kwa nguvu na maarifa yake yote hadi kufikia kuweza alishiriki, kwa sababu harakati za kupinga utawala wa kimabavu na utawala wa kibaguzi wa Afrika Kusini haukuanzishwa na Nelson Mandela. Nelson Mandela alikuta tayari African National Congress imeshaanzishwa miaka mingi huko nyuma.
Lakini naye akaingia akaonyesha juhudi zake.
Alionyesha juhudi zake.
Umemzungumzia Nelson Mandela kama alama unapozungumzia swala la kutokomeza ubaguzi kumradhi, ubaguzi kule nchini Afrika Kusini na pengine hata katika maeneo mengine ambayo alikuwa anakumbwa na hali kama hiyo. Lakini wakati unalisema hili kunaibuka mgongano wa mawazo hivi sasa kwamba inapoongelewa alama za Afrika kwa maana ya wakombozi, inaonekana kama Nelson Mandela kwa wengine wanaona anaongelewa zaidi kuliko watu wengine ambao pia nao wana nafasi zao katika bara la Afrika inapoongelea mambo ya uhuru na ukombozi ama dhidi ya ubaguzi huu. Tunaye Nyerere wetu hapa nchini, lakini tuna Ben Bella wa Algeria, tuna Kwame Nkrumah wa Ghana. Wewe unatazama vipi hili?
Hilo Mandela amepata bahati hiyo kwamba kwanza siasa zile za ubaguzi za Afrika ya Kusini zilikuwa zikiungwa mkono na baadhi ya watu duniani. Baadhi ya watu duniani walikuwa wakiona kwamba ubaguzi ni jambo zuri na mtu mweusi anaweza kuwa kama Hitler. Hitler yeye alikuwa akiwabagua watu weusi na hata na ushirikiano wake wote wa kina Mussolini na ule ushirikiano wa mafashisti. Kwa hiyo hiyo dhana ya kusema kwamba
Na wengine wanatazama zaidi, yeye anatazama zaidi kuliko hao wengine.
kwa sababu kwa mfano Hitler kulikuwa na mashindano ya Olympic, kuna Jesse Owens alishinda Marekani mweusi, akakataa kumpa mkono na akakataa kumpa medali, akasema hata sokwe anaweza kukimbia na akashinda. Kwa hiyo kulikuwa na dhana hiyo. Kwa hiyo hii vita ya ubaguzi wa kumbagua mtu mweusi haikuwa ni vita ambayo ilikuwa imesimama pale pale Afrika Kusini peke yake. Unakumbuka hata Marekani, Martin Luther King alikuwa kina Marekani kulikuwa na sheria ya kuwabagua watu weusi, hata mabasi walikuwa sehemu ya watu weupe na sehemu ya watu weusi. Kwa hiyo hata ule ubaguzi ambao ulikuwa unapingwa Afrika Kusini akiupinga Nelson Mandela, ilikuwa ni alama ya kupinga ubaguzi na haki za binadamu kwa dunia nzima. Kwa hiyo hilo Nelson Mandela alikuwa ndio limemweka kuwa kama kinara. Japokuwa kwa muda mfupi sana ameshughulikia mambo hayo. Kwa sababu muda mfupi tu tangu alipochaguliwa kuwa rais wa ANC, wakaanzisha mapambano, akaanzisha kikundi cha Umkhonto weSizwe, akajiunga na chama cha South African Communist Party ambacho kilikuwa kimepigwa marufuku kina Chris Hani, wakaanzisha mapambano ya silaha kabisa.
Kwa swala la ubaguzi ndio limempa jina zaidi kulinganisha na hao wengine.
Na kwa muda mrefu yeye akawa amefungwa kutokana na kesi ya Rivonia na wenzake wengine kina Sisulu, kina Mbeki, kina wote walifungwa wengi, na Ahmed Kathrada. Lakini yeye anajulikana kwa sababu yeye ndio alikuwa kinara, ndio alikuwa mstari wa mbele katika kuongoza mapambano hayo.
Sasa katika mazingira kama haya ambayo tunaamini kwamba wanasema kila zama na kitabu chake, lakini unafikiri tunawapata vipi wakina Mandela kama hawa wengine kwa bara hili la Afrika?
Kwa sasa hivi, kwa sababu kwa mfano hata kuna wakosoaji wanaomkosoa Nelson Mandela kusema kwa mfano kama ile wanasema Freedom Charter, ile hati ya ukombozi ya Mwafrika ambayo ilimpeleka yeye kuhukumiwa kifungo na akakaa ndani miaka 27 haijafuatwa, ambayo ile ilikuwa inaelezea namna ambavyo Mwafrika mweusi anaweza kupata haki zake za kiuchumi, kwa sababu mpaka sasa hivi Afrika ya Kusini bado ni nchi ambayo ina gepu kubwa kati ya walionacho na wasokuwa nacho, na walionacho ni weupe na wasokuwa nacho ni weusi. Kwa hiyo inasemekana kabisa kwamba Nelson Mandela alipotoka yeye kwa sababu alikuwa anataka pia usawa, Hata yeye ni msoshalisti, lakini hakukubali kufanya utaifishaji wa rasilimali zirudi katika dola ili ziwasaidie.
Kuna sehemu naye aliteleza. Sawa.
Kuna wakosoaji wakubwa kabisa wanashangaa kwa nini Nelson Mandela anapewa sifa zote hizi.
Asante sana Mr. Atiki, na nashukuru pia kwa nafasi yako kuja katika uchambuzi huu wa Nelson Mandela.
Asante sana.
Shukrani sana. Abdul Karim Atiki ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Bado upo nasi katika taarifa hii ya habari. Mimi ni Remo Nyamwihula, mwenzangu ni Rosi Mrutu. Tutakaporejea tutakuwa na haya. Mgodi wa uchimbaji madini Tancoal wapewa mwezi mmoja kulipa madeni yake. Na kesi ya Chadema yaahirishwa ikisubiri hukumu ya marejeo kutoka Mahakama Kuu.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari.
Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM Balozi Seif Ali Iddi amesema bado uhuru wa kupigania uchumi unahitajika nchini na hilo litatekelezeka endapo mapambano dhidi ya rushwa yatafanikiwa kwa kila mmoja kutimiza wajibu wake juu ya maendeleo kwa ufanisi. Balozi Idi ameeleza hayo jijini Dar es Salaam wakati akifunga mkutano ulioandaliwa na Chama cha Kikomunisti cha China CPC na Chama cha Mapinduzi CCM kwa kushirikiana na zaidi ya vyama 36 vya siasa kutoka barani Afrika. Esther Bilamalisa ana taarifa zaidi.
Mkutano huo ambao kwa mara ya kwanza umefanyika nje ya nchi ya China umejumuisha vyama zaidi ya 36 ili kujadili namna ya kukidhi nidhamu ya vyama na kusonga mbele kimaendeleo.
Madhumuni ya maamuzi ya awamu ya pili ya ukombozi ni safari ya kujikomboa kiuchumi ambayo haitokamilika kama hatukusimama imara kupiga vita rushwa, ufisadi, kusimamia uwajibikaji, utawala bora, juhudi za ubunifu na utendaji wenye kuleta matokeo mema na yenye tija kwa nchi zetu na watu wake. Nchi hustawi kwa vitendo na sio kwa maneno matupu. Kwa hivyo tukatekeleze maazimio haya kwa vitendo ili nchi zetu zistawi.
Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali akaelezea umuhimu wa kutekeleza majukumu ya vyama vya siasa ipasavyo.
Tumekubaliana katika mkutano huu kwa wazungumzaji wote kwamba vyama vya siasa ni muhimu sana katika kujenga mataifa yetu na kujenga uchumi wetu. Na tumekiri kwamba tumefanya makosa kwa muda mrefu kuvigeuza vyama vya siasa katika Afrika kuwa mitambo ya kutafuta kura badala ya kuwa hazina ya maarifa na chimbuko la fikra za kimapinduzi.
Nao baadhi ya viongozi walioshiriki katika mkutano huo wamebainisha sababu za nchi za Afrika kuwa maskini na kwamba sasa wanatakiwa kushirikiana ili kupiga hatua za kimaendeleo kwa pamoja.
Uchina haikujengwa kwa siku moja, na hivyo Afrika, na kwa mashirikiano haya mazuri na kwa kufanya kazi kwa pamoja, tutafikia lengo la maendeleo, na hasa kwa bara letu la Afrika na nchi zetu. Kwa jitihada na kazi kubwa na itikadi yake ya ujamaa yenye misingi ya kutoka kule kule China imeliwezesha taifa la China kuwa namba 2 duniani.
Naibu Katibu Mkuu wa CPC Xu Luping amezitaka nchi za Afrika kuangazia vipaumbele vya kila nchi na kutaka kutatua changamoto zinazowakabili na kutimiza hatua za maendeleo kiuchumi. Esther Bilamalisa, AzamNews, Dar es Salaam.
Kampuni ya uchimbaji madini ya makaa ya mawe Tancoal inayofanya shughuli zake katika mgodi wa Rwanda wilaya ya Mbinga vijijini mkoani Ruvuma imepewa mwezi mmoja ilipe madeni yake yote serikalini ikiwemo kodi itokanayo na madini hayo ambapo zaidi ya shilingi bilioni 2 zinadaiwa. Taarifa zaidi na Mawazo Mwaijengo kutoka Ruvuma.
Tamko hilo limetolewa na naibu waziri wa madini Doto Biteko alipotembelea katika mgodi wa makaa ya mawe Tancoal uliopo wilaya Mbinga mkoani Ruvuma, ambapo mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme amemwambia naibu waziri huyo kuwa wanashangazwa na kitendo cha wawakilishi wa serikali katika mgodi huo NDC kutokuwepo katika eneo hilo.
Hakuna mwakilishi wa NDC hapa ambaye atakuwa anafuatilia uchimbaji wa kila siku wa madini haya kuanzia kwenye eneo la mgodi mpaka anapofika kwenye eneo la bandari kavu pale kwenye crusher.
Bwana Edward Mwanga ni kaimu meneja mkuu wa Tancoal amesema licha ya serikali kutokuwa na mwakilishi katika mgodi huo, lakini wao bado wanalipa kodi kikamilifu.
Upande wetu tunalipa kodi inavyotakikana na hilo tunalisimamia. Changamoto itakayobaki labda ya upande wa NDC na TANCOAL upande wa bodi, kwa sababu huko sasa hayo mambo ya dividend na nini.
Kauli hiyo imeonekana kufufua makaburi baada ya naibu waziri kusema tangu mwaka 2015 hadi sasa Tancoal hawajawahi kulipa kodi na kwamba natoa mwezi mmoja zaidi ya bilioni 2 ziwe zimelipwa.
Ninyi mnapaswa kulipa pending bill mpaka 2015 ilikuwa shilingi bilioni 1.7, ukiweka na penalty ya 50% ilikuwa mnapaswa kulipa bilioni 2 na kitu. Hizo hela hawajawahi kulipa. Sisi tunalipwa kwa dola 65, makaa yetu ya mawe kule thamani yake ni bora dola 260. Hakuna mtu atakubali hiyo biashara mzee, hayupo. Lazima uende mwisho. Na nawaambieni ndani ya kipindi cha mwezi mmoja hili jambo mwe mmeliseto na bili zote za nyuma kule ziwe zimekwisha kukamilika. Msipofanya hivyo, sisi tutawaleteni default notice.
Uzalishaji bado unaendelea katika eneo hili. Kama unavyoona ni eneo kubwa ambalo hata wataalamu wenyewe wanasema bado pana madini mengi ambayo hayaishi leo wala kesho. Kutoka hapa mimi ni Mawazo Mwaijengo, AzamNews, Ruvuma.
Kesi inayokabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, imeahirishwa kwa ajili ya kusubiri uamuzi wa Mahakama Kuu kuhusu marejeo ya uendeshaji wa kesi hiyo katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Imeahirishwa mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu wa Mahakama ya Kisutu Wilbard Mashauri, ambapo wakili wa serikali Faraja Nchimbi amesema kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kutajwa ili kusubiri uamuzi wa maombi ya marejeo yaliyofunguliwa na washtakiwa hao Mahakama Kuu. Upande wa utetezi ukiwakilishwa na jopo la mawakili linaloongozwa na Peter Kibatala uliwasilishwa marejeo hayo Mahakama Kuu ili kuomba ipitie mwenendo wa kesi inayoendeshwa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo uamuzi wa Mahakama Kuu unatarajiwa kutolewa Ijumaa hii. Washtakiwa hao wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 13 ikiwemo kufanya mikusanyiko isiyo halali. Mbali na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu Bara John Mnyika na naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu. Wengine ni mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko, mbunge wa Bunda Mjini Esther Bulaya, mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Jumatano ya juma lijalo katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam.
Na kutokana na kuripotiwa kwa matukio ya baadhi ya wanandoa kujiua ama kuuana katika maeneo mbalimbali nchini, viongozi wa dini huko mkoani Mwanza wameitaka jamii kuzingatia desturi, mila na taratibu za kidini katika kupata wenza wao, ikiwa ni pamoja na kuwatumia viongozi wa dini kutatua migogoro inayoibuka kati ya wanandoa. Rai hiyo imetolewa wakati wa kikao cha kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoani Mwanza iliyokutana kujadili na kuweka mikakati ya kutumia nyumba za ibada kutatua migogoro ya wanandoa ambayo kwa sehemu kubwa inadaiwa kusababishwa na wivu wa mapenzi. Taarifa zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Vitendo vya mauaji yatokanayo na wivu wa kimapenzi yanaonekana kuongezeka. Achilia mbali mauaji ya mhadhiri wa Chuo Kikuu Dodoma, muuguzi mkoani Pwani na askari polisi mkoani Mara. Mkoani Mwanza, tukio la mwisho Ni lile la wanandoa kuuana wakiwa kwenye nyumba ya wageni wilayani Sengerema siku chache zilizopita.
Takwimu zinaonyesha sasa hivi mauaji mengi yanatokana na wivu wa kimapenzi. Mtu kamkuta mke wake na mtu mwingine, chinjilia mbali.
Kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza inaona matukio hayo yanapingana na maagizo ya vitabu vya dini, ukiukwaji wa maadili ukitajwa kwa sababu za mauaji hayo.
Kuna swala hili la watu kuchumbiana hovyo hovyo. Mnakutana kwenye daladala mnachumbiana, mnakutana kwenye usafiri tu mnachumbiana, mnakutana kwenye Facebook huko, na hapo uchumba umeanza. Hebu turudi kwenye asili, uchumba uwe na utaratibu. Mtu anapotaka kuchumbia anatafuta wa kumuoa, yule anayetaka kuoa anachunguzwa na kadhalika. Tukirudi kwenye mila zetu, tamaduni zetu, ustaarabu wetu, mimi nadhani hata haya mauaji yataondoka.
Harakati za kudai haki sawa kwa wanawake nazo zinatajwa kuwa kichocheo cha hasira kwa wanandoa.
Kwa sababu sisi katika mafundisho ya Uislamu tumeambiwa wanawake watakuwa chini ya usimamizi wa wanaume. Kwa hiyo tunapotaka zile haki sawa, matokeo yake au badala yake ndo tunafikia kwenye kuuana.
Lakini ili kuhakikisha mauaji yatokanayo na wivu wa kimapenzi yanakoma, wito umetolewa kwa jamii.
Kumbe hawa wanandoa wangekuwa na utamaduni wa kuwa na viongozi wa dini wanasikiliza shida zao, wanatatua migogoro yao, wasingefika kwenye hatua za kuuana.
Kwa hiyo tunawasa jamii waepuke kabisa kuchukua sheria mkononi kwa hasira ambazo tunasema zitokani na wao isipokuwa ni kupagawa na shetani.
Mkutano huu wa kamati ya amani ni kuitikia wito wa mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro alipokuwa mkoani Mwanza, ambapo pamoja na mambo mengine aliwataka viongozi hawa kutumia nyumba za ibada kupunguza mauaji yatokanayo na wivu wa kimapenzi.
Tusaidieni sana, fanyeni, endelee kufanyeni doria za kiroho. Vyombo vyenu vya dola viendelee kufanya doria hizi ambazo zinaonekana mitaani.
Innocent Alois, AzamNews Mwanza.
Baada ya taarifa hiyo kutoka Mwanza, muda huu ni wakati wa kupata utabiri wa hali ya hewa na Mohamed Salim.
Naam, mimi ni Mohamed Salim, karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Hali tunayotarajia kwa usiku wa leo katika maeneo mengi ya nchi ni hali ya ukavu, lakini hali ya bahari na maeneo mengi ya ziwa, hasa katika maeneo haya ya ziwa Victoria, tunatarajia hali ya upepo mkali ambao utasababisha mawimbi ya bahari kuwa makubwa. Na hata hapo ukiangalia katika bahari ya Hindi kwa usiku wa leo mpaka kesho, upepo utatarajiwa kuvuma kwa kasi kilomita 50 kwa saa ukitokea kusini kuelekea kaskazini na kuifanya hali ya bahari kutokuwa shwari, na hivyo mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari kwa watumiaji wa bahari kwa pwani ya kaskazini na kusini ya kwamba hali ya bahari si shwari na mawimbi yanatarajiwa kuwa makubwa atakayozidi mita 2. Na kesho wakati huu wa msimu wa kipupwe, maeneo ambayo tunatarajia hali ya mvua ni maeneo ya pwani ya kaskazini pekee. Maeneo haya tunatarajia hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 29 katika jiji la Tanga na Dar es Salaam. Kwa hiyo haya ndiyo maeneo pekee kwa kesho ambayo tunatarajia kitakuwa na hali ya mvua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo haya yatasalia kuwa makavu huku hali ya baridi ikiendelea kuimarika. Ukiangalia hapa viwango vya chini vya joto vikitarajiwa kufikia nyuzi joto 15 katika mkoa huu wa Arusha, na ni hali ya baridi kwelikweli, lakini maeneo haya yote yatasalia kuwa makavu na kuwa na vipindi virefu vya jua. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria nayo yatasalia kuwa makavu kabisa na kuwa na vipindi virefu vya jua, huku tukitarajia hali ya ziwa kutokuwa shwari na upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na hivyo kuifanya mawimbi ya ziwa kuwa makubwa atakayozidi mita 2, na mamlaka hali ya hewa inatoa angalizo. Tukisogea kidogo maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo haya na yatasalia kuwa makavu kabisa, lakini hebu tuzingatie hapa katika mkoa wa Rukwa, kwani tunaona kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 9, na hii ni hali ya baridi kweli kweli. Hapa na Mbeya, hawa ndio watakuwa vinara kuwa na baridi. Kama unafanya safari kuelekea huko ama huko huko, basi nguo nzito hivi sasa zinatakiwa ziwe ni nyingi katika kabati lako. Katikati mwa nchi yetu kutasalia kuwa kukavu kabisa na kuwa na vipindi virefu vya jua. Hali hiyo pia ikitarajiwa kule katika maeneo ya nyanda za juu kusini, tukitarajia hivi sasa hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Ukiangalia Mbeya, kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 8. Ni hali ya baridi kweli kweli. Na tumalizie utabiri huko kuangalia katika pwani ya kusini katika mikoa ya Lindi na Mtwara ambayo tunatarajia na yenyewe itasalia kuwa mikavu na kuwa na vipindi virefu vya jua, lakini mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari ya uwepo wa upepo mkali katika pwani hiyo ya kusini ambapo upepo utavuma kwa kasi kilomita 50 kwa saa na kuifanya hali ya bahari kuwa shwari. Kwa turejelee tahadhari ndugu zangu ambayo imetolewa na mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini TMA ya uwepo wa upepo mkali katika pwani yote ya kaskazini pamoja na kusini. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa.
Watu 10 washikiliwa na polisi Tanga kwa matukio ya uhalifu ikiwemo mauaji. Na Waziri Mkuu Majaliwa ataka Watanzania kutumia tamaduni zao kukuza uchumi.
Karibu tena katika AzamNews, bado upo nasi Raymond Nyamwihula na mwenzangu ni Rose Mrutu. Polisi mkoani Tanga inawashikilia zaidi ya watu 10 ambao wanatuhumiwa kuhusika na matukio ya uhalifu ikiwemo mauaji ya mama mmoja aliyekatwa mapanga kwenye sehemu mbalimbali za mwili wake sambamba na watu kujeruhiwa na kunyang'anywa mali zao. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa kutoka Tanga.
Matukio hayo yamejitokeza hivi karibuni huko katika kata ya Magaoni, jambo ambalo limepelekea jeshi la polisi mkoani hapa kuanza operesheni kabambe ya kuwasaka wahalifu hao.
Msako mkali unaendelea na hivi sasa hivi tunaongea tuna watu zaidi ya 10 ambao wameshakamatwa. Kati ya hao 10, watano wameshafikishwa mahakamani na wengine wanaendelea kufanyiwa uchambuzi. Lakini taarifa tunazo za wahalifu wengine ambao wamehusika, tunaendelea kuwafuatilia moja moja na tutahakikisha wote wanatiwa mbaroni.
Hata hivyo, Kamanda Bukombe ametoa wito kwa wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi kufuatia matukio mawili ya mauaji ya wahalifu yaliyofanywa na wananchi huko wilayani Handeni na Muheza.
Kuna wananchi wamewatuhumu watu kufanya uhalifu na baadaye wakajichukulia sheria mkononi wakawapiga hadi kupoteza maisha yao. Mimi nitoe ilani kwa wananchi wa Tanga, wakazi wote wa mkoa wa Tanga, ni kosa la kisheria kujichukulia sheria mkononi.
Mariam Shedafa, AzamNews, Tanga.
Wakati huo huo, polisi mkoani Iringa inawashikilia watu 7 kwa tuhuma za kukutwa na noti bandia 63 za mfano wa dola za Marekani, madini bandia yenye uzito wa kilogramu 3.5, simu 19 za aina mbalimbali pamoja na hirizi 5 zinazohusishwa na imani za kishirikina. Mwanahabari wetu Zura Zueri kutoka Iringa anatuarifu.
Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa ACP Juma Bwire amesema watuhumiwa hao wamekamatwa baada ya kujihusisha na matukio mbalimbali mkoani hapa yakiwemo matukio ya utapeli.
Emmanuel Mteve huyo huyo amekamatwa akiwa na madini bandia mithili ya dhahabu yenye uzito wa kilogramu 3.5. Sasa katika swala la ufuatiliaji tukagundua sasa kumbe ni genge kubwa limeingia kutoka maeneo mbalimbali na huyu ndio kiongozi wao. Katika ufuatiliaji tumegundua sasa tukapata watu wengine. Kwa hiyo hawa wanajihusisha na matukio ya utapeli, madini, pesa bandia. Sasa katika ufuatiliaji huo tumepata vitu mbalimbali. Vitu mbalimbali vilivyopatikana, kwanza ni mabunda matano ya makaratasi mfano wa fedha kama mnavyoyaona pale. Alafu kuna sanduku la kienyeji la kubebea vitu hivyo, hili hapa sanduku la kienyeji.
Tuna simu 19 za aina mbalimbali kuwapigia watu kwa ajili ya utapeli kama mnavyoziona pale. Tuna hariri, tuna irizi, not irizi. Tuna irizi 5. Alafu tuna kilo 4 za madini mithili ya dhahabu. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa napenda kutoa taarifa kwamba mji wetu umeingiliwa na watu ajabu ajabu kama mnavyoona.
Ikiweka kwa mfano ikitumbukizwa humu, kuna dawa ni kama biology science hivi, kuna dawa ambayo ukiweka hivi inabadilisha maji tu, kwa hakuna miujiza wala ushirikina wa aina yoyote.
Naam. Kwa hiyo dawa hiyo mnataka kwa ajili ya udanganyifu.
Ile ni dawa ya kutibu mifupa, lakini ina uwezo wa kubadili rangi maji, yaani kama
Sasa mnavyoiweka humu mnaitumia kama nini sasa kwa wananchi?
ni udanganyifu kamanda, tunakiri makosa, ni udanganyifu.
Udanganyifu
Tunakiri makosa.
Na hapa jeshi la polisi likatumia nafasi hiyo kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Iringa.
mnavyoona. Lakini pia tutoe kutoa taarifa. Tutoeni taarifa mbalimbali za uhalifu ili tuweze kushirikiana katika kuweka mji wetu salama.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo linawashikilia watuhumiwa wengine wa unyang'anyi kwa kutumia silaha, wizi wa miundombinu ya umeme wa REA na uuzaji wa risasi kwa wawindaji haramu. Watuhumiwa wote wamerudishwa rumande na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani mara tu upelelezi utakapokamilika. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, AzamNews.
Shule ya sekondari ya Ihungo ambayo ilibomolewa na tetemeko la ardhi huko mkoani Kagera imeanza kupokea wanafunzi wa kujiunga na masomo ya kidato cha tano baada ya wakala wa majengo ya serikali TBA uliopewa jukumu la kujenga upya shule hiyo kukamilisha kwa asilimia 97. Mwanahabari wetu Junior Mwemes amefika shuleni hapo na kushuhudia wanafunzi wakiendelea na usajili wa awali.
Sasa safari ya miaka miwili tangu kutokea kwa tetemeko la ardhi hapa katika mkoa wa Kagera inaelekea ukingoni baada ya wakala wa majengo ya serikali TBA kupewa jukumu ya kurejesha miundombinu ya serikali, lakini pia ujenzi wa shule ya sekondari ya Iyungo ambayo ni shule ya kisasa iliyojengwa hapa katika manispaa ya Bukoba. Hii leo shule hii imeanza kupokea wanafunzi wa kidato cha tano ambao wanaendelea na masomo katika shule hii. Kutokana na hili, naongea na makamu wa shule hii ya sekondari ya Iyungo. Je, wamepokea wanafunzi wangapi mpaka sasa na mikakati yao ni ipi?
Serikali imetupangia wanafunzi 679, na kwa siku mbili hizi mpaka jana jioni tulikuwa tumeshapokea wanafunzi 263, na kwa spidi ya leo mpaka sasa hivi tumeshapokea tena wanafunzi wengine 9 ambao wanapeleka hesabu ya wanafunzi 272.
Hili ni moja darasa ambalo linatumiwa na wanafunzi wa shule hii ya sekondari ya Iyungo ambayo iliathiriwa na tetemeko la ardhi na hatimaye serikali kuamua kujenga upya shule hii. Ni mchepuo wa sayansi ambao wanasomea katika darasa hili. Kutokana na hili, naongea na wanafunzi wa shule hii. Je, wao wanajisikiaje kusomea katika shule hii ya Iyungo?
Kiukweli wanafunzi wote hapa Ihungo tunajisikia faraja sana na furaha kubwa kusoma kwenye shule yenye mazingira mazuri kama hii, kwa sababu tunaona shule yenye hadhi ya kuwa hata na chuo hata chuo kikuu, lakini serikali imetupa sisi nafasi kama wanafunzi wa form 5 kwenda form 6 tupate nafasi ya kusoma hapa ili tujenge maisha yetu vizuri, na tungependa pia kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali kwa kutuwezesha kusoma hapa.
Tumepata privilege kusoma kwenye hii shule yenye hadhi kubwa ya kimiundombinu na hata kimazingira yametulia. Vile vile tunaipongeza serikali pamoja na shirika la ujenzi wa Tanzania TBA kwa kujenga shule nzuri, imetulia. Tuna furaha na tuna amani.
Ubora wa majengo katika shule hii ya sekondari ya Iyungo unanifanya kuongea na watumishi wa wakala wa majengo ya serikali TBA ambao kwa kipindi cha miaka miwili wamekuwa wakisimamia ujenzi wa shule hii ya Iyungo.
Ujenzi sasa hivi umefikia 97%. Kama unavyoweza kuona madarasa yote yamekamilika na mabweni yamekamilika, wanafunzi wanaingia. Kazi zilizobaki ni kazi ndogo ndogo tu za final touch up.
Toka mradi umeanza, wananchi wamenufaika kwa asilimia kubwa, kwa sababu tulikuwa tuna wafanyakazi almost, wakati mradi unaanza walikuwa wafanyakazi 200, 300, tulikuwa tunaajiri mpaka wafanyakazi 400 vibarua kwa siku.
Junior Mwemes, AzamNews, Kagera.
Sherehe maarufu za kiutamaduni za Mwaka Kogwa zimezinduliwa hii leo huko Makunduchi, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka Watanzania kutumia fursa za utamaduni kuitangaza nchi ili kuongeza idadi ya watalii na pato la taifa. Mwenzetu Ali Isa kutoka Zanzibar amehudhuria uzinduzi wa sherehe za Mwaka Kogwa.
Mwaka Kogwa, sherehe za kiutamaduni na kijadi zinazofanyika katika eneo hili, ambapo wageni kutoka pande mbalimbali za Zanzibar na hata nje ya Zanzibar hufika kujionea sherehe hizi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anapata fursa ya kuwa mgeni rasmi katika sherehe hizi. Anatumia nafasi hii kuwasisitiza Watanzania kuuthamini utamaduni kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho.
Utamaduni ndio ambao umejenga msingi wa malezi yetu kutoka wadogo, umri wa kati mpaka unazeeka, na hatimaye utamaduni lazima urithishwe. Jambo hili ni muhimu sana katika taifa letu la kudumisha utamaduni, na tujitokeze katika kufurahia utamaduni wetu, lakini tuhifadhi utamaduni wetu na hatimaye tuurithishe kwa vizazi vijavyo, ili taifa letu liendelee kuwa na utamaduni wake unaotambulika.
Licha ya sherehe hizi kuadhimishwa kama sehemu ya utamaduni, pia zinatajwa kuwa ni sehemu ya kuongeza watalii na kuwapatia fursa za ajira wakazi wa mkoa wa Kusini Unguja.
Lengo letu mwakani kuhakikisha kwamba wiki moja kabla kwamba Mwaka Kogwa tunautimiza kwa matamasha mbalimbali. Kwa mfano, tuna tamasha la chakula cha asili, chakula cha Makunduchi, tutakiingiza katika programu ya Mwaka Kogwa. Tutakuwa fanya maonyesho wajasiriamali ambao tayari wanazalisha na wanatengeneza bidhaa katika mkoa wa Kusini, tutaziingiza kwenye Mwaka Kogwa.
Ni fursa kubwa sana ambayo tunaipata kujitangaza kwa kupitia utamaduni huu, kwa kuongeza idadi kubwa ya watalii, vile vile kuutangaza na kujulisha utamaduni wetu kwa ile generation ambayo haijui huu utamaduni wa Mzanzibari.
Wakazi wa mkoa huo wanaeleza jinsi sherehe hizi zilivyokuwa zinaadhimishwa na sasa zinavyofanyika.
Mwaka Kogwa zamani tunasema labda mkawa hamjaona mchasema labda safari ino uzidi hazina siku tofauti tofauti, maana wakati wengine tungali wadogo, sasa tunaendelea tuwa watu wazima, tunafurahia zaidi na kuwahamasisha wananchi mitaani. Kwa hivyo sote tunafurahia Mwaka Kogwa.
Ni katika uwanja wa Mwakakogwa uliopo katika eneo la Makunduchi, mkoa wa Kusini Unguja. Katika eneo hili shughuli ya Mwakakogwa ndio hufanyika. Wananchi hupigana magomba ambayo nayo hawapigani kama chuki, bali hupigana kama ishara ya upendo, umoja na mshikamano, ambayo kwa mwaka mzima mambo haya huwa hayapatikani isipokuwa siku moja tu katika sherehe hizi za Mwakakogwa. Kutoka eneo hili mkoa wa Kusini Unguja, mimi ni Ali Isa wa AzamNews.
Kwa hiyo Kogwa.
Mwaka umeona wanachofanya? Nilikuwa nafikiri labda pale wakati Ali anaongea inawezekana akaja mwingine naye aka
Ehe. Akamtandika. Na mimi nilikuwa nahisi hivyo hivyo.
Umependa nini katika utamaduni huu?
Utamaduni huu kwa kweli nimependa, kwa sababu kwanza unajumuisha Wazanzibari pamoja, unawaleta pamoja.
Ndio, na wageni pale
Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimekifurahia kwamba wanakutana pamoja, lakini baada ya hapo ndio kichapo.
kuchapana magomba wenyewe wanasema.
Ile ni kumbukumbu, najua ukishachapwa ile unakumbuka kwamba lazima nirudi nyumbani.
Mimi sirudi tena hata kama ni jadi. Ndivyo ambavyo tunahitimisha taarifa yetu ya habari usiku wa leo, lakini tujikumbushe yale tuliyokuwa nayo.
Wasije wakatumia fursa hii ya kurudi huku ndani, lazima tukabe maeneo haya.
Waziri Lugola amuru raia wa Msumbiji walioko Mtwara kurejeshwa kwao ndani ya siku 3.
Iongeze kasi ya kuvihakiki vile vyuo ambavyo tulivisitishia udahili na vile ambavyo havifai vifutieni kabisa, vifungie.
Profesa Ndalichako ataka TCU na NACTE kuvifuta vyuo visivyo na ubora nchini.
Natamka kwamba mkutano wa vyama vya siasa vya ukombozi kutoka nchi mbalimbali za Afrika na China umefungwa rasmi.
Mkutano wa kidunia wa vyama vya siasa zaidi ya 36 barani Afrika wafungwa jijini Dar es Salaam.
Kwenye mapango nchini Thailand waungana na familia zao.
Tukushukuru kwa kuwa nasi katika taarifa ya habari usiku wa leo. Umekuwa nami Raymond Nyamwihula,
Mimi ni Rose Mrutu.
Na tukutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Azam TV. Mshike mshike viwanjani unafuata hivi sasa. Unataka kujua matokeo ya mechi ya Gor Mahia na Yanga? Ahmed Abdalla yupo hapa kwa ajili yako muda mfupi tu ujao. Asante na usiku mwema.